Yo, what's up? We good? E bana, tumzungumzie moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri sasa hivi duniani. Namzungumzia Daniel Dubois. Huyu ni jamaa ambaye umri wake ni miaka 27 na career yake kwenye boxing imeanza mwaka 2017. Of course sio miaka mingi, of course ni juzi juzi tu, na mpaka sasa hivi ameshapigana mapambano 24. Katika mapambano 24, mapambano 21 ameshinda kwa KO na pambano moja pekee ameshinda kwa point na mapambano mawili amepoteza, yote ameweza kupigwa KO. Of course katika hizo KO ambazo amepigwa, of course ilikuwa ni pambano la mwisho kupoteza by the way, kabla ya mapambano matatu ambayo ameyashinda. Of course kuna pambano ambalo lilipoteza kwa KO katika haya mapambano mawili, amepoteza dhidi ya Alexander Usyk ambaye huyu ni champion kwenye heavyweight. Of course tunazungumzia bondia namba 1 duniani, so alipoteza dhidi ya bondia namba 1 duniani. Of course ilikuwa ni fight noma sana na Daniel Dubois akaweza kuipoteza, na ni katika hayo mapambano mawili ambayo ameweza kuyapoteza. So ni moja kati ya mabondia ambao wanazungumzwa kwa ukubwa sana. Huyu ni jamaa ambaye stance anatumia orthodox au vipi? Ni moja kati ya mabondia ambao wanafanya vizuri sana kupitia hiyo stance. Of course yeye ni bondia namba 2 baada ya Alexander Usyk. Of course bondia namba 2 kwenye uzito wa heavyweight ni Daniel Dubois. Box record of course wameweza kumpa asilimia 95 ya kushinda KO kwenye mapambano yake ambaye anayacheza. Of course sasa hivi inazungumzwa kwamba Dubois apigane na nani, kwa sababu tukienda kwenye ranking ya dunia unaona pale namba 1 yupo Alexander Usyk kutokea Ukraine. Huyu of course ni namba 1 na anashikilia mkanda wa, of course anashikilia mkanda wa dunia, yeye ndo world champion of course anashikilia huo mkanda. Lakini bondia namba 2 ndo Daniel Dubois ambaye of course anatokea nchi ya England akiwa anawakilisha England pale. Of course nazungumzia jiji la London nchini Uingereza pale. Ni jamaa ambaye anashikilia mkanda wa IBF. Na bondia namba 3 ni Joseph Parker ambaye huyu anatokea New Zealand. Ni moja kati ya mabondia ambao noma sana. Kama nakumbuka wiki iliyopita alipigana na bondia kutokea Congo na ilikuwa noma sana, alishinda kwa KO, na baada ya hapo ikaanza kuzungumzwa kwamba Joseph Parker akutane na nani kati ya Alexander Usyk, Anthony Joshua na Daniel Dubois. So zimekuwa ndo mijadala hiyo inazungumzwa sasa hivi, yupi ni yupi, wakutane kwenye fight gani? So ni noma sana. Nimekwambia fight ya mwisho Daniel Dubois kuipoteza, alicheza na Alexander Usyk ambaye ni bondia namba 1 kupitia uzito huu hapo wa heavyweight. Tunavyozungumzia division ya heavyweight, kwa maana kwamba uzito ambao wanacheza, of course hii tunazungumzia kilogram 92. Ni mabondia ambao of course uzito wao uko juu sana. So tunazungumzia mtu kama Anthony Joshua, unazungumzia Tyson Fury, unazungumzia mtu kama Daniel Dubois, unamzungumzia mtu kama Joseph Parker na mabondia wengine kibao ambao wanacheza huo uzito. So tutegemee vingi of course, kwa sababu tunazungumza Daniel Dubois ambaye career yake imeanza mwaka 2017, amecheza mapambano 24 tu mpaka sasa hivi. Of course amezidiwa idadi ya mapambano na mabondia wengi sana. Umri wake of course bado ni mdogo, ana umri wa miaka 27, alafu anacheza heavyweight. Man, bonge moja la bondia ambaye in case kama humjui basi I hope kuanzia leo unaweza kuwa shabiki yake pia. Ni bondia ambaye anafanya vizuri sana. Fight ambayo itafuata mwaka huu itakuwa ni Daniel Dubois dhidi ya nani? Itakuwa ni dhidi ya Joseph Parker au Alexander Usyk, kwa sababu tunajua Usyk lazima pia na yeye apate bondia kupigana naye pia tunajua, lakini pia Anthony Joshua ni moja kati ya mabondia ambao anafanya vizuri. Of course fight ya mwisho kabisa ambayo alicheza Daniel Dubois alicheza dhidi ya Muingereza mwenzie ambaye ni Anthony Joshua, ambaye wote wanacheza kwenye hii division ya heavyweight. Of course Anthony Joshua of course aliweza kupigwa KO.
Na Daniel Dubois. So ilikuwa noma sana, ilikuwa ni pambano fulani hivi lilikuwa linavutia hisia za watu wengi sana. So Daniel aliweza kumkalisha AJ, ikawa noma sana. Ladies and gentlemen, naitwa King Ziva. This is how we do. Hii ni Big Tune. Yo, what's up, man?